Kasi Media. Wow.
Hii ni Kubwa Kuliko. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha zote kiasi cha shilingi milioni 960 ambazo zilitengwa kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe ya uhuru inayoadhimishwa kila ifikapo Disemba 9 zipelekwe ofisi ya Rais TAMISEMI na zitumike kujenga mabweni katika shule 8 za msingi za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu, George Simbachawene ametoa taarifa hiyo ambapo amezitaja shule hizo kuwa ni Buhangija iliyoko mkoani Shinyanga, Geoko iliyoko mkoani Tabora, Darajani iliyoko mkoani Singida, Mtanga iliyoko mkoani Lindi, Songambele iliyoko mkoani Manyara, Msanzi iliyoko mkoani Rukwa, Idofi iliyoko mkoani Njombe na Longido iliyoko mkoani Arusha. Amesema shule hizo zimekwisha ratibiwa na TAMISEMI na tayari zimekwisha gawiwa fedha hizo kwa ajili ya kuwajengea mazingira rafiki wanafunzi wenye mahitaji maalum. Namnukuu, "Hii ni dhamira ya dhati kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwajali na kuwajengea mazingira rafiki watu wenye mahitaji maalum hapa nchini. Hili ni jambo kubwa na la kishujaa na la kupongezwa sana na wananchi wote wa Tanzania." Mwisho wa kunukuu. Na huko mkoani Kigoma, watu wawili wenye umri kati ya miaka 18 hadi 20 wamefariki dunia baada ya kugongwa na mwendesha bodaboda wakati wakikamata kumbikumbi katika kichuguu pembezoni mwa barabara katika kijiji cha Mahembe mkoani Kigoma. Waliofariki ni Sia Ramadhani na Neema Moshi, ambapo walikuwa na wenzao kabla ya mwendesha bodaboda huyo kuacha njia na kuwagonga na kusababisha majeraha sehemu mbalimbali za miili yao na baadaye wakafariki. Polisi mkoani Kigoma hadi sasa wanamshikilia dereva aliyewagonga Yovani Kagizo mwenye umri wa miaka 28 ambaye anatuhumiwa kusababisha vifo vya wasichana hao kutokana na mwendokasi. Kumbikumbi hao hutumiwa kama mboga kwenye chakula katika maeneo hayo kama ilivyo katika maeneo mengine na hupatikana mara baada ya mvua kunyesha. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Juma Mkomi amesema kuwa zoezi la kwanza la kuondoa tembo kwenye maeneo ya makazi ya watu na mashamba ya vijiji kwa kutumia helikopta linaendelea kwa kutekelezwa kwa ufanisi mkoani Lindi kwa kutumia wataalamu wa wizara. Amesema zoezi hilo litaongozwa na wataalamu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Linalenga kuwaondoa tembo katika maeneo ya makazi ya watu na mashamba ya wananchi kwa kuwaswaga na kuwarudisha katika maeneo ya hifadhi. Namnukuu, Mheshimiwa Dr. Rais Samia alitoa maelekezo kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kuchukua hatua ya kushughulikia changamoto ya tembo hapa Lindi ili kuhakikisha wananchi wanabaki salama katika maeneo yao na wanyamapori wanabaki salama na huru katika maeneo yao. Mwisho wa kunukuu. Mkomi amesema wizara hiyo imekuwa ikikabiliana na changamoto hiyo hapa nchini, akitoa wito kwa mamlaka za wilaya na mikoa kuendelea kushirikiana na wizara kuwaelimisha wananchi na kuhakikisha maeneo yote yaliyotengwa kwa shughuli za uhifadhi na shoroba ambayo ni mapito ya asili ya wanyamapori hayavamiwi na wananchi. Na Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amesema hatima yake iko mikononi mwa chama chake, ikiwa ni maoni yake ya kwanza tangu ripoti rasmi kuhusu kashfa ya fedha zilizoibiwa katika shamba lake. Wapinzani wamemtaka ajiuzulu baada ya jopo la wataalamu wa sheria kusema kuwa huenda amevunja sheria. Siku ya Jumamosi, msemaji wa Bwana Ramaphosa alipendekeza kuwa rais huyo atasalia madarakani na kuendelea kujitetea dhidi ya tuhuma hizo. Rais wa sasa amesema viongozi wakuu wa chama wanapaswa kuamua hatima yake nyingine. Viongozi wa chama tawala cha African National Congress kwa sasa wanakutana mjini Johannesburg kwa ajili ya kujadili matokeo ya ripoti hiyo. Akizungumza nje ya ukumbi wa mkutano huo, rais alisema kuwa wajumbe wenzake wa kamati ya kitaifa ya kazi wamempa ruksa kutohudhuria ili awe huru kujieleza kwa kuwa wazi na kwa kina iwezekanavyo bila uoga wa aina yoyote. Siku ya Jumatatu, chombo kikubwa cha maamuzi cha ANC, kamati kuu ya kitaifa NEC, pia itakutana. Namnukuu, "Ni juu ya kamati kuu ya taifa ambayo inawajibika kuchukua uamuzi wote," Bwana Ramaphosa aliwaambia wanahabari. Kashfa hiyo ilizuka mwezi Juni wakati mkuu wa zamani wa ujasusi wa Afrika ya Kusini Arthur Fraser alipowasilisha malalamiko kwa polisi akimshutumu rais kuwa ameficha wizi wa US dola milioni 4 pesa taslimu kutoka kwa shamba lake la wanyama la Phala Phala mnamo mwaka 2020. Na huo ndio mwisho wa Kubwa Kuliko. Jina langu mimi ni Yusuf Joy.